Jifanya unajua ujue umechoka kufikiria. Niite mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya United TV. Hapa tumechili kabisa, hapa nina mshikaji wangu, tutakuja kubonga mawili matatu ili tujue kipi ambacho anachokifanya na ni kipi ambacho kinamfanya awe ana shine. Kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na comment ndani ya United TV na twende kazi mzee. Ya, kama nilivyokuambia hapa nimechili kabisa na mshikaji wangu hapa tunabonga mawili matatu. Aisee, mambo ni vipi aga?
Poa.
Kwa fresh.
Fresh.
Good kabisa.
Good.
Ah, naona unatabasamu mzee baba, kuna nini?
Mwanangu hapa mishe imekaa.
Tuambizane mwanangu.
Fresh tu.
Sawa, okay, mtazamaji wa United TV anatamani kujua jina lako na kile ambacho unachokifanya.
Mimi kwa majina maarufu naitwa Director Boazi Pro, ila jina halisi ni Stefano Boazi.
Stefano Boazi. Okay, Stefano Boazi, hasa wewe katika maisha ya siku zote waga unakuwa unajishughulisha na shughuli zipi?
Mimi nilikuwepo wakala, ila kwa sasa hivi nikaona kazi imeyumba, nikahamia kwenye udirector hadi sasa hivi mimi director.
Yaani wewe ni director. Okay, wewe director ulianza lini ya sasa?
Udirector nilianza toka mwezi wa pili, ndo nimeanza kazi ya udirector hadi sasa hivi ndo nipo.
Okay. Sawa, okay, na mafunzo ya udirector ulipewa na nani?
Amna mimi kwenye kuseti nifunzwa na mtu hapo naweza nikakosea, ila ni wengi niliokuwa naenda location, wakiingia location naenda kufuatilia kazi zao, naangalia kazi zao. Kwa mara nyingi waga mimi ni mtu pisi sana, ukiingia tu location na wasanii wote, yaani mimi nipo huru kuniita nikushikia hata reflector nini, ili mradi niongeze ujuzi.
Okay, vizuri sana. Inawezekana unakuwa unajituma na wewe ili ifikie siku moja utimize ndoto yako. Sasa kwenye wewe director ushawahi kutengeneza nyimbo ngapi za watu ambao ushawahi kushoot?
Kuna nyimbo moja nishawahi kushuti mwenyewe na nikatengeneza mwenyewe, ni madogo fulani anaitwa Lava Classic. Ndio nishawahi kushuti mwenyewe nikatengeneza, ila zingine zote waga tu tunasaidiana na watu na wenyewe na edit mwenyewe.
Okay, kwa sasa katika mazingira ambayo tunapoishi kuna wao siku hizi panajitokeza sana vitu vinaitwa TV online. Sasa wewe hauna TV yote ambayo unayofanyia kazi?
Kwa upande wa TV nishawahi kufanyia TV tatu kazi. Kuna KB TV nilifanyia kazi, mkataba ukawa umeisha, nikaingia kwenye Ladi TV na wenyewe ndio hivyo, mkataba upo ila bado umesua kwa kuwa kuna vitu bado vimekosa kwenye TV ili tuendelee na kazi. Hadi kwa sasa hivi hapa TV inayofanyia kazi ni LK Media, ndio inayofanyia kazi hadi kwa sasa.
Okay, kwenye LK Media wewe ndio shooter.
Ndio mimi ndio shooter na editor pia.
Okay, ina maana vipindi vyote ambavyo vinakuwa vinatupiwa pale wewe ndio unafanya kazi.
Yaani ile pale ni kazi yangu.
Okay, sawa sawa. Okay, ni changamoto zipi sasa unawaga unakuwa unakutana nazo ukiwa unafanya hiyo kazi yako ya kudirect na kuedit?
Ni pale endapo unapomuelekeza mtu afu hataki kufuata kile unachomuelekeza. Kwa hiyo unakuwa hapo ni changamoto sana kufanya afate mambo yako wewe. Afu isitoshe unakuta unaingia location unaenda kufanya kupiga interview na mtu, unakuta yule mtu ameshatumia pombe nini, kwa unakuta anachojibu sio kile ambacho mtu alichomuuliza.
Sawa sawa. Kwenye umesema kwenye RK.
Niliwahi kufanya kazi kwenye
LK kwa sasa unafanya.
Kwa sasa hivi bado ninayo LK Media, ndio bado napiga kazi hadi sasa hivi kazi inaendelea. Ila wategemee vitu vizuri sana kwenye LK Media.
Okay, sasa ni faida zipi ambazo ushawahi kuzipata sana au ambazo unaziona kwenye kazi yako ya udirector?
Kwenye kazi ya director kuna faida zipo nyingi, kwa kuwa kama kuna vitu ambavyo nishawahi kununua mwenyewe, mfano simu, vitu vya ndani nishawahi kununua mwenyewe kabisa kutoka kwenye kazi ya director, na hivyo hivyo mavazi, after isitoshe na kujiongezea ujuzi ili kuendelea kujua vitu vingi.
Okay, katika mazingira tunapoishi madirector ni wengi sana. Ni director yupi sasa wewe unayemkubali?
Mimi kwa sasa hivi director ninayemfuatilia na kumkubali ni Kabaisa, ndio ninayemfuatilia na kumkubali, kwa kuwa unakuta hata kazi zake nyingi na kuwepo.
Ndio unayemkubali.
Ndio.
Sasa kama ipo siku atakuja kuangusha kwenye kazi zake, unaona anazozifanya kama haziendi itakuwaje? Sasa tutahamia kwa nani?
Amna kwa sasa hivi sijaona malengo kwa mia kwa mtu, ila kwa kwapo ndo bado naegamia, ila director yoyote mwingine akiingia location nipo huru kwenda kuangalia, ila lazima nakuwa mtu nimeshajipangia huyu hapa ndo bado nafuatilia mambo yake sana, kwa kuwa wengi nishazungukia.
Okay, kama umefanya kazi ya kushuti kama baadhi ya nyimbo, unashuti nyimbo au kama ni waigizaji hivi, kama wimbo mmoja ambao unakuwa na dakika 7 umeshamaliza kuushuti, yani mwenye wimbo anaupata baada ya siku ngapi?
Hapo mwenye nyimbo waga tunaangalia na kazi ambazo zimetangulia mezani. Kwa uwezi ukaja tu ukataka tumeshoot tumeingia location hii wiki, afu unaanza kudai wiki ijayo, kwa kuwa unaangalia je, mezani kukutaniwa kazi ngapi. Ila mara nyingi hatunaga tabia ya kuchelewesha kazi ya mtu, kwa tunajua tunachokifanya na tupo serious.
Sawa sawa. Ni ushauri upi ambao unaweza ukautoa kwa madirector ambao wanachelewesha kazi za watu?
Ushauri wa kuambia wasio wanachelewesha kazi za watu, kwa kuwa endapo unapomcheleweshea mtu kazi yake, hata ile sifa inaenda hivyo hivyo. Yule jamaa waga anazingua, waga anafaa kazi vizuri, ila ili uje upate kitu chako inaomba vurugu sana. Kwa unakuta hata wateja unakuta wanazidi kupungua. Ila ukiwa unapiga kazi kwa muda mchache unamkabidhi kitu chake, hapo hapo na sifa inaenda nzuri, kwa kuwa unakuta mtu anakukubali, anajua hata kazi nyingine ikitokea, hata emergency, huyu hapa jamani nikimpa na nitapata kwa muda mwafaka.
Okay, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa United TV, alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya United TV, ambao nilikuwa na mshikaji wangu, tulikuwa tumechili sehemu tunapiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho anachokifanya. Amesema yeye ni Director Boaz, na tena kweli nilikuwa na Director Boaz ambaye amezungumza alipoanzia kazi na kwa sasa na anapofanyia kazi. Na kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na comment ndani ya United TV. Nikisema asante. Na kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na comment. Na nyuma ya kamera yangu ambao unaona video hii au sauti hii ambayo utakuwa unaisikiliza na video kile unaangalia, si mwingine anaitwa Himidi. Kwa hiyo nikisema bye.